Shinyanga ni moja ya mikoa ambayo inapitiwa na bomba la mafuta ghafi kwa maana ya bomba la EACOP. Katika ile mikoa 8, Shinyanga ni mmojawapo. Kwa hiyo kwanza tumekuja kuongea nao, lakini pia kutoa update ya hatua mbalimbali ambapo mradi umefika. Tunaambiwa kwamba kwa utekelezaji wa mradi utaanza labda mwakani, lakini kuna kazi ambazo tayari zimeanza kufanyika, mfano ujenzi wa makambi, lakini na zile shughuli za kufanyia kazi kwa maana mapampu station na shughuli zingine. Lakini pia kituo cha courtyard kwa maana ya kujaladia mabomba cha Sojo Tabora kwa katika ujenzi kimefikia 100%, lakini bado shughuli ya kuunga mabomba inaendelea na hivyo kufanya kwamba sasa mradi ule umetekelezeka kwa 30%. Ni jukumu letu kuwasiliana na wadau wetu, na waandishi ni sehemu ya wadau tulionao. Na kwa maana hiyo basi ni vizuri wakaelewa nini shirika linafanya na wapi tumefikia na mambo gani mengine yanayoendelea. Kuzuia upotoshaji ambao umekuwa ukiendelea kwamba labda bomba halitekelezeki, labda wanaharakati wa nchi mbalimbali wamezuia. Kwa hiyo niseme tu kwamba wapuuze taarifa hizi, kwa sababu wote ambao tunahusika kwenye bomba tupo, na kupitia videos na machapisho mbalimbali hali halisi na uhalisia wa site unavyoendelea upo. Na mkumbuke kwamba TPDC sio tu anasimamia bomba, lakini anamiliki 15% za serikali katika kutekeleza mradi huo.
Mradi unatarajiwa kugharimu dola bilioni 5.088 na upande wa fidia tayari mpaka hivi leo hao wananchi 99% wamelipwa takriban shilingi za Kitanzania bilioni 34.3. Kwa hiyo wale waliobaki kidogo zitakuwa ni fedha kidogo, lakini serikali tayari imefanya jitihada, tumeshalipa 99%. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa na kuonyesha jitihada ya wabia wa mradi pamoja na kushirikiana na serikali ya awamu ya sita.
Kuweza kuandika na kutoa taarifa zilizo sahihi kwa wananchi na hata sio wananchi, sababu vyombo vya habari ni vinavuka mipaka, ili na jamii nyingine tofauti na sisi Wanashinyanga na Watanzania wafahamu umuhimu wa bomba la mafuta, bomba linapita wapi, linanufaisha vipi mwananchi wa kawaida kabisa ambaye naye pia ametoa eneo lake kwa sababu ya upitishaji wa bomba. Lakini tumesikia kwamba sio tu wametoa eneo, wamefidiwa na maisha yao pia yamebadilika. Kuelimisha jamii na kuepusha upotoshaji. Kalamu yenu au maneno yenu yanaweza yakapendezesha, yakatengeneza ama yakaharibu kabisa. Kwa mimi nawaomba sana na nawasihi sana, tutumie kalamu zetu, tutumie kamera zetu, tutumie na maneno yetu kuhabarisha yaliyo mema katika nchi yetu. Serikali ya awamu ya sita inaendelea kuboresha miundombinu, hususan miundombinu huu wa bomba la mafuta. Kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea na mradi huu na kuona umuhimu wa mradi huu sio tu kwa taifa peke yake, lakini kwa mtu mmoja mmoja ambaye raia ambaye ataajiriwa na yule ambaye ametoa eneo. Ajira zimetoka zaidi ya 4,000, wananchi husika wa maeneo yale wameajiriwa. Sio tu lengo la kupata kipato, lengo kuwa walinzi wa nambari moja wa miundombinu huu muhimu sana baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda.
Hii itatoa fursa sasa waandishi wa habari wa mkoa wa Shinyanga kujikita zaidi kuandika habari za kuhusiana na mafuta na gesi. Unajua nchi, yani uchumi wa nchi yetu unategemea sana mafuta na gesi. Kwa hiyo sisi tutakuwa ndio muhimili pekee ambao utasaidia nchi yetu kukuza uchumi wake kupitia kalamu zetu tunapoandika habari hizi za kuhusiana na bomba la mafuta. Kwa hiyo sisi waandishi wa habari wa mkoa wa Shinyanga tupo tayari kuhakikisha kwamba habari hizi zinaandikwa kwa ufasihi na uhakika kwenda kwa wananchi.